As-salafiyya ni'ma min Allah, hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yahitaji shukrani sana kwa Allah kukujalia wewe kuwa salafi. Wallahi ni neema. Kuna wengi katika watu wamekosa hii raha ya hii da'wa, wengi sana. Na wewe ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa hii neema, ichunge. Kuna kosa uweza kufanya ndugu yako akakwambia hili jambo ni kosa. Ikiwa ulijua ni kosa ndani ya nafsi yako, basi rekebisha tu. Kwani kuna nini? Binadamu yopata yokosea. Nani aliyesema kuwa salafi ni maasum? Msisikize maneno ya mahizbi hao. Hawa mahizbi wataka kuharibu jina la ahli sunna, wajifanya wao ndio watu wa peponi nini? Kadhab. Nani aliyesema yeye enda peponi hapa? Nani anasema wewe enda peponi? Nani anajua enda peponi? Sasa mimi sasa tuenda peponi na wale enda motoni. Nani anasema hivyo? Wallahi kadhib. Hamsichukue maneno yale mkasema kuwa ahlus sunna wao wajiona wao peke yao ndio wako sawa, watu wengine wote kwenye baadhi. Hebu nikuulize swali, na wewe unaizungumza hivyo, wewe wajionaje wewe? Si wewe pia wasema kama ambaye wale wako kwenye batil na wewe uko kwenye haki, ama wewe hujijui wewe? Hivi kikweli kuna mtu anayelingania kisha jiona yuko kwenye batil? Wacha wewe. Firaun ruknun min arkani jahannam hadha ar-rajul, yule katika nguzo za motoni, watu wa motoni. Yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fawradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Na awaambia watu wake nini? Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad. Firaun. Idha qila inna al-ghuraba nataqa bil-haqqi fa aina al-haqqu fi wajhi al-ghurabi. Sema kunguru anzungumza haki, iko wapi ile haki katika sura ya kunguru? Kunguru wa kunguru. Firauni pia bwana asema wama ahdikum illa sabila ar-rashad. Sasa hili taghia liko katika batil na anajiona liko kwenye haki na uongofu. Alafu wewe waambia wenzako tu nyinyi mwajiona mko nyinyi tu kwenye haki. Ah, vipi wewe? Wewe wasimamia lipi kwani wewe? Kweli walingania watu kisha hujui kama walingania katika haki wewe? Basi usiwe mlinganizi. Haiwezekani kwa wewe walingania kisha huna uhakika na unacholingania. Msipige watu vita vya kifikra, ugaidi wa kifikra wacheni. Mnawatatiza vijana wengine ambao maskini hawajielewi, waona kweli bwana, sisi tuona tu manhaji yetu ndio iko sawa nini? Iko sawa, haina makosa yote manhaji. Lakini daia ama salafi aweza kukosea, kwani nani? Binadamu tu. Binadamu aweza kusema neno akakosea. Lakini huu mfumo huu haukosei, sababu aliyekuja nao nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukikosea rudi nyuma, usifanye inad. Tumewaona wanaofanya inad, kisha polepole mtu akaenda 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 mpaka mwisho mtu aweza kuzungumza naye sema, huyu fulani kweli huyu, wamkumbuka alikuwa hivi, leo amekuwa hivi. Ni kwa sababu gani? Wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Mwanzo inapokujilia haki usirudishe. Ukiirudisha wallahi utakwenda katika upotofu wa ajabu sana. Chungeni hili, tulichunge sana na tuhusiane sisi kwa sisi sana katika hili sana. Mwenzako akikwambia kwa katika jambo fulani, angalia hapa umeteleza hapa, na wewe wajua katika nafsi yako kuwa ni batil uliyosema, ama umefanya kitendo ambacho ni cha makosa, rudi tu nyuma, si kazi kubwa. Na ikiwa ni jambo umelizungumza, zungumza tu, mimi nimefanya makosa, nimesema hivi, basi sikusha. Lakini ukifanya inad, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Allah atawaleta wengine ambao ni bora kuliko wewe.